Tumeuliza kila mmoja wa Kenya wote hapa Kisii na kwingine waignore ile ka notice Wetangula aliandika kwa gazeti kwamba hakuna NDC. Hii NDC itaendelea, itafanyika, na ikiwa Wetangula hataki kukuja, hawaje kuja, na apende asipende, hii NDC itaendelea, itakuwako. Hata tumesikia vitisho, ati wanatisha members of Ford Kenya delegates, na tumesema hatutachukua hiyo vitisho kiurahisi. Mtu yeyote akitaka kutisha sisi tutamwonyesha, hata sisi tunaweza kujipanga, na nawahakikishia delegates wote kwamba watakuwa secure. Hakuna mtu yeyote ataleta violence ama vurugu. Hakuna mtu atakubaliwa kuja hapo aharibu usalama. Ford Kenya is a peaceful party, na tunaamini kwamba tarehe 21 tutafanya NDC ambayo itakuwa very peaceful. Ninawatakia wote delegates safari njema. Wakikuja Nairobi tuonane, tumalize hiyo mkutano vema. Chama chetu ijipange kwenda mbele katika uchaguzi wa 2022. Sisi pia kama chama tunatambua kwamba kuna haja ya kuzungumzia mambo ya BBI. Kama BBI ilipofanyiwa launch, sisi tumekubaliana tutaangalia. Tumehimiza wana Kenya na wanachama wa Ford Kenya wasome, lakini tumeona mambo yaliyoko ndani ya BBI ambaye inalenga kuwaleta Wakenya pamoja, kuunify Kenya na kuendeleza nchi ya Kenya ikiwa watu wako na umoja na wawe wanafurahia serikali ya Kenya. Sisi kama chama tunaunga mkono haya, but above all kuweka pesa mashinani, kuongeza pesa from 15 to 35% ya kuenda counties, na pia kuelekeza hiyo pesa iende mpaka katika wards. Hii ni jambo ambalo haijafanyika tena. To establish a ward fund itasaidia kuhakikisha devolution inafikia kila mwananchi katika Kenya mashinani, katika ward. Hiyo ni fursa kubwa na inabidi tufanye pamoja, tuunge mkono, tupitishe BBI hii ili Wakenya wapate matunda ya keki yao. Nitamuuliza chairman wa Kisii na chairman wa Nyamira waweze kusema machache, hata wakitaka kusema kwa Kisii for the local media, the local community, wale hawezi kupata pengine hiyo ingine waweze kusema. So namkaribisha Bwana Job Kenyanya, chairman.
Thank you, party leader.